Tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Na hapa niko na GB 64. Leo ni mwendelezo wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Klabu ya soka Young Africans watatupa karata yao, lakini kesho klabu ya soka ya Simba Sports Club watashuka dimbani dhidi ya Esperance de Tunisia. Bwana, kilichotuleta Dodoma ni kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini pamoja na mechi yenu. Tunataka kufahamu kwa ufupi ratiba yenu kwanza hii leo, kisha turudi kwenye kile ambacho kimenileta bwana.
Kama mnavyonifahamu kwa jina naitwa GB 64 Chuma, ni msemaji wa Tanzania Sports and Influencers. Tumekuja zetu Dodoma, tuko zetu Dodoma, niko na ndugu zangu wa Young Africans, niko na ndugu zangu wa Azam na sisi watu wa Simba wote tumejumuika pamoja saa kiitikadi sawa ya kuisupport timu yetu ya taifa kama Tanzania Sports Influencers.
Bila kuwasahau mashabiki wa Dodoma pia wako.
Na mashabiki wa Dodoma tumeungana nao huko, wapo KMC wapo. Lakini kikubwa lengo letu ni kuja kuhimiza amani ya nchi. Yaani hicho ndo kikubwa, tunahimiza amani ya nchi kwa sababu bila ya amani hatuwezi tukafanya kitu chochote. Yaani without peace and harmony there is no anything. Hakuna development ya kitu chochote. Ndio maana tumekuja huku, tulianza Dar es Salaam, tumecheza mechi na jeshi la polisi ili kuirudisha jeshi la polisi katika jamii, na sasa hivi tuko zetu Dodoma huku. Tunazunguka Tanzania nzima, kwa hiyo tuko hapa Dodoma na shughuli zinaendelea. Leo tunaenda kutoa damu katika, jana tulikuwa Mirembe, sawa, hospitali ya Mirembe kwenda kuangalia wagonjwa Mirembe na kufanya shughuli za aina mbalimbali za usafi za kijamii, na leo tunarudisha tena kwa jamii, tunaenda kuchangia damu, maana sisi hatuna kitu. Sisi tulichokuwa nacho ndo tunachokitoa. Kwa hiyo tunayo damu yetu mwilini, basi kila mtu atachangia damu, tuko watumia. Kwa hiyo tukipata lita 100 pale itakuwa ni busara zaidi ili kuwekeza nini? Kuwekeza nguvu katika kuwasaidia nini? Kuisaidia jamii.
Bwana, ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea leo, mwendelezo wa mechi ya tatu, lakini pia vile vile majirani zako Young Africans wanaanza kutupa karata dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ambaye amekuja hapa mara kadhaa na mara ya mwisho kucheza na Simba Sports Club ilikuwa ni sare ya goli 2-2 kama unakumbuka michuano ya Afrika ya AFL kama unaikumbuka. Niko sawa lakini?
Upo sawa kidogo kweli, tulitoa nao sare ya 2-2. Msimu ule ule tulikutana naye, mwalimu alikuwa Robertinho, tulitoa sare ya 2-2, lakini msimu ule ule sawa tukaja tukakutana naye tena kwenye klabu bingwa. Alikuja na Yanga, walikuwa makundi klabu bingwa, Yanga akatoka naye sare ya 1-1. Goli la National Al anafunga nani? Anafunga yule South Africa yule Sepestau, Pestau, alafu Yanga goli lao akasawazisha Pacome. Lakini baadaye tukakutana naye sisi robo finali. Na ndio ulikuwa msimu wa maajabu ule, kwa sababu Simba, yani msimu ule ndo kama huu. Simba mechi mbili bado alikuwa hajapata nini? Hajapata point aina yoyote wala goli la aina yoyote. Tukamgeuza Veipa nje ndani. Alafu akaja Uloya akachezea chuma saba. Si umeelewa?
Hapo mkiwa mnatafuta jambo lenu sasa.
Tunatafuta jambo letu. Yanga yeye akaja akamtoa Belouizdad, akamfunga Belouizdad goli 4. Akaingia robo finali akakutana na Mamelodi, Simba akakutana na National Al Ahly. Kwa National Al akarudi tena mara ya pili, kocha akiwa Benchika, akatupiga nje ndani. Akatufunga goli 1-0 hapo uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, tukaenda kwao akatufunga 2-0. Kwa hiyo sisi tukatolewa na Yanga akatolewa na Mamelodi kwa sare ya nje ndani, wakatolewa kwa mikwaju ya nini? Ya penalti. Lakini kwa msimu huu Simba ni vile vile tumepoteza mechi mbili zote mfululizo. Mwisho wa siku tunaenda ugenini, tunaanza na experience. Kwa hiyo tunatakiwa tumgeuze experience. Eza atupe pointi 4 au atupe pointi 6. Na hilo linawezekana kwa Simba hii jinsi ilivyofanywa nini? Marekebisho. Uongozi tu. Uongozi kama utatulia, utakuwa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Kimaindi.
I'm sure we going to get a big succession tomorrow.
Mnaiona Simba kwenda kunyanyuka sasa kwenye michuano ya kimataifa?
Simba tunaenda kupindua meza na tunaenda kugeuka. Sasa wewe unatoa Mukwala, unaingiza vyuma, unaingiza Gwe, Ibese Gwe. Si umeelewa? Huku una Mpanzu, huku una Kibu, una Igwe pale ndani. Una Jonathan Sowah au una Suleiman Mwalimu. Alafu ndani yake sasa Clatous Chota Chama. Yaani mwamba mwenye historia yake katika mpira wa nini, mpira wa Afrika.
Wewe na Mpanzu atafunga sana.
Da, watafunga vibaya mno. Yaani Soa yule atakuwa anafanya hivi tu mipira. Umeelewa? Yaani atakuwa anafanya hivi.
Soa anafanya?
Unajua Chama hao upande wa pili wanajidanganya. Upande wa pili ni yaani walizoea kutumia Tecno. Tecno na Infinix. Sasa wameenda kuiba simu ya iPhone. Sasa ukiiba simu ya iPhone, simu ya iPhone haiflashiki. Lazima uwe na kitu kinachoitwa Apple ID. Kwa hiyo Chama ni sawa sawa na nini? Na iPhone. Lazima uwe na Apple ID. Apple ID iko Simba. Kwa hiyo simu imerudishwa kwa mwenyewe. Umeelewa? Tunatia password, ngoma inaanza kutumika kesho Tunisia.
Bwana, mimi nataka nikuulize swali moja. Kulikuwa kuna mzozo fulani ulikuwa unaendelea.
Nyinyi mkawa mnasema ya kwamba Yanga kumfunga Al Ahly katika uwanja wake wa nyumbani ni sawasawa na mbingu na ardhi.
Mimi akimfunga na mia Yanga. Kama atamfunga mimi na mia Yanga.
Ajibi.
Na nitawalisha kambi nzima. Hii si kambi sina watu 100. Nitailisha yote, hela nayo. Nitawalisha wote. Yaani Yanga akimfunga National Al Ahly kwake, mimi nawalisha humu chakula.
Jibi unasema?
Nakwambiaje tena waite, wewe Bachili.
Machili, kuja hapa kuna hadi.
Mkimfunga National Al Ahly watumia, mimi ninawalisha humu siku mbili.
Sogea huko Machili.
Umeelewa?
Ngoja, wewe
Umeelewa?
Hebu iweke hiyo hadi hapo.
Kama National Al Ahly atamfunga Yanga nyumbani kwake, mimi nawalisha siku mbili watumia humu.
Oya.
Siku mbili, chai mchana jioni.
Kama
Kama yani National atafungwa na Yanga kule, Yanga atamfunga National nyumbani kwake ndani ya Cairo Stadium, mimi nawalisha siku mbili humu ndani.
Yanga Yanga ya Depu na Okelo.
Mimi namwambia hivi, sikiliza,
Yanga ya Depu na Okelo.
Umeelewa? Siku mbili nawalisha.
umesikia Chapesa?
Huyu mimi nitamnunulia traki ya nani ya GSM ya 150,000.
Chapesa. Subiri.
Si anayo nyeusi, mimi nitamnunulia njano sasa. Ipo 150,000.
Bwana sikiza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Risiti. Kazi yake ufanyaje?
Kuhifadhi.
Hifadhi hiyo risiti.
Umeelewa?
Wewe jibiwe, ngoja utatulisha watu 100 utatulisha.
Saa moja sio mbali unajua.
Watumie huko na walisheni.
Na traki.
Na teki na kuvisha ya 150,000. Hamkupe kabisa.
Sasa mimi hapa nikitoka, subiri, mimi nikitoka hapa nampigia simu Ali aende akaeke hamasa ya kutosha, kwa sababu kuna goli la bi mkubwa, kwa sababu kuna goli la Mama Samia Suluhu Hassan, au sio bwana?
Sisi tunakaa
Wampige ili mimi nimfilisi. Oya, mimi nakuja kufilisi. Sio, oya, si tulikufuata na fimbo bwana.
Wewe uwezi. Hebu ngoja, ngoja ni umesikia, ngoja.
Oya, mimi nakuja Chapesa mashahidi.
Anakumbusha.
Oya, tulikufuata na fimbo usitukimbie.
Swala la Balakonte lilikuwa tangazo.
Kaka.
Umesikia?
Oya,
Lilikuwa tangazo. Sijawahi kuweka ahadi na Yanga mimi kwenye klabu bingwa ikafeli.
Rudia tena.
Muulize mwaka jana, subiri, mwaka jana si niliweka ahadi?
Rudia tena, rudia tena, nisikie vizuri.
Ndio.
Yanga kimfunga Msiaja mimi nakwenda wapi? Na mia Yanga walimfunga.
Na ukasema pia Yanga akishinda na amia Yanga, na nukuu hivyo.
Yaani mkimfunga na mia Yanga humu nawalisha watumia na wewe nakuvisha track ya 150,000 hela nayo.
Risiti hiyo, risiti.
Weka hiyo.
Na nitakufilisi.
Namba historia ya National Al Ahly katika kile kiwanja kile. Timu ambazo zilizofanikiwa kupata sare, kwanza pale hajawahi kufungwa. Timu zilizofanikiwa kupata sare pale ni timu ngapi? Timu 4 tu. Yaani ile National sawa Stadium ile ya Egyptian Cairo National Stadium.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Timu kwenye mashindano ya kimataifa timu zilizofanikiwa kupata sare pale ni 4. Sare pale alianza kupata nani? AS Vita.
Sawa.
2-2, kocha Ibenge huyu.
Nakumbuka.
Goli anafunga Mundela Mukusu, goli nyingine anafunga Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda nakumbuka.
Umeelewa? Magoli ya National sawa, anafunga ule Shati, anafunga na yule nani? Labi Rabia. Beki wao kwa kichwa. Ngoma ikatoka 2-2. Hiyo sare ya kwanza. Sare ya pili wanaipata Simba.
Simba pale.
Simba kapata sare Cairo katika mashindano ya African Football League. Kocha ni nani? Robertinho. Goli anaanza kufunga Kanuti. Assist inatoka kwa Chama. Simba wanatangulia goli dakika 74, wanashindwa kulinda, wanasawazisha wale.
AFL hiyo.
Hiyo African Football League. Sare nyingine pale walipata Belouizdad bila bila. Sare nyingine pale alipata Mamelodi Sundowns. Timu 4 tangu National ianzishwe wanaanza kutumia uwanja wa National Stadium wanani wa Cairo. Sasa Yanga anaweza kwenda kupata matokeo pale, aingie kwenye hicho kitabu kitukufu.
Ina Depu.
Nani?
Depu Okelo.
Atakuwa kunde yule. Depo ni kambi ya nani ya wakimbizi. Umeelewa? Mchezaji ana mechi 56, ana goli 4.
Jibi.
Mechi 56 goli 4. Hizo statistics tunakupa.
Kwa hiyo wewe huwaoni kabisa yani.
Nakwambiaje? Yanga iliyokuwa inatisha ilikutana na National, ile Yanga kina Pacome, Aziz Ki.
Si ndio huyo ambaye yupo na
Yaani wana mepu pale mbele, wako vizuri. Pacome sasa hivi kachoka, anacheza kwa mashindano, ana injury, wanashindwa kumtibia.
Pacome vipi?
Umeelewa? Lakini Yanga kupata matokeo kwenye Cairo Stadium, Yanga kifanya masiala yanageuzwa nje ndani. Yanga ni sawasawa, yani ni sawasawa na kijana aliyekuwa anafanya ibada utotoni. Si umeelewa? Alafu anafika ukubwani anakuwa mlevi mpaka anaingia kaburini. Ndio Yanga katika mashindano haya.
Young Africans.
Simba ni sawasawa na mtoto ambaye alianza uhuni, anavuta bange, mlevi, mzinzi. Lakini akifika miaka 25 anaanza kufanya ibada mpaka anaingia kaburini, anaenda peponi. Ndio mashindano haya.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili kwa upande wako kuhusiana na mnyama Simba Lunyasi. Watu wengi wanamchukulia poa, watu wengi wanamdhihaki. Ukimdhihaki mnyama hasira zinaongezeka.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Simba ilivyo, sawa eh? Simba imechukua, yani timu ya Simba imechukua jina la mnyama Simba mwenyewe.
Simba akikuinda hapa, akiona hapa umemshtukia anaingia chocho, anakukatia denge. Ndio Simba ilivyo. Ndio tunachokifanya sisi. Alafu Simba zaki, usimwone Simba kaloa na mvua ukasema yule paka. Akikauka. Sasa Simba ameshakauka. Simba alikuwa kaloa, ameshakauka.
Simba?
Simba alikuwa kaloa, sasa hivi ameshakauka. Si umeelewa? Simba anaenda kufanya comeback na ndio historia yetu. Kwanza tumeshiriki mashindano ya makundi mara 7 na zote tumeenda robo finali. Yaani hii tukifeli ndio itakuwa kwa mara ya kwanza. Na haiwezekani kuvunja historia yetu.
Waambie neno Young Africans pale wanapoelekea kwenye michuano ya kimataifa kile.
Kikubwa waende wakakaze, wasitutie aibu. Waende wakakaze, lakini wajiandae kuanzia chuma mbili anakula Yanga.
Kuanzia
chuma mbili.
GB.
Nakwambiaje, chuma mbili, kuanzia chuma mbili Yanga anachezea kule.
Saa moja si mbali.
Wakakae nyuma saa 1 saa 4 mechi.
Saa 4 sio mbali.
Sio mbali. Na leo atakimbia watu watakuwa walali kambini huko. Hizo fujo zangu leo. Nawafuata humu humu.
Poa basi tukutane baadaye.
Atukutane saa 4.